Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesema dunia imeshapoteza watumishi, hasa watumishi wa Kenya. Watumishi wa Kenya wengi wameshafanya nini? Wameshapotea. Na kupotezwa, unajua kuna unaweza ukaelewa neno kivingine ukakosa kujua kama umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tangu watu wasikie habari ya Makenzi walibadilisha mahubiri kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unaona mwingine anahubiri mahubiri ya chuki kwamba makanisa mengine Makenzi, Makenzi. Sasa inakuwa hakuna ujumbe wa Mungu, lakini habari ni ya Makenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, kama habari ya Makenzi haingetokea, huyu mtu angehubiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama habari ya Makenzi haingetokea, kuna jambo huyu mtu angehubiri. Hangekaa kanisani akose kuhubiri. Kuna jambo angehubiri. Kwa hivyo lakini kwa vile Makenzi alipokuja, sasa habari ikawa ni Makenzi. Sasa badala ya kuhubiria watu habari ya kwenda mbinguni, tunawahubiria habari ya Makenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hapa Amos 8. Nataka unielewe kabisa. Amos 8. Sasa nataka wewe ujue mpango wa shetani. Ukishajua mpango wa shetani, wewe mwenyewe utajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema kupanga mwanadamu siwezi, sababu ukiwa hapo utafikiria nimekupanga, ukifika kwako hujajipanga, umejipanga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akikukuta kama hujajipanga, shida ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amos 8 kuanzia mstari wa 9. Nasoma tena, itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, atalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru na mchana, nuru ya mchana, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio, nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa, nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya wana wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Angalia, sisi tunaelewana eh? Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ni kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari, na kutoka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huku kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama iishivyo njia ya Beersheba. Hao nao wataanguka, wasiinuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Angalia neno lako, naomba unitumie kama chombo ili nafsi ulizoziandaa zikapokee neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu anasema ataleta njaa, na hii njaa haitakuwa njaa ya chakula, haitakuwa kiu cha maji, ni njaa ya kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wataanza kutafuta neno la Mungu lakini wasilione. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Jumapili iliyopita kwamba kutatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utajuaje? Tukasoma tena hawatakuwa wanasikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka wewe uwe macho. Kabla huu wakati haujafika wa kukosa kusikia neno la Mungu, unafaa wewe kujipanga, uliweke ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimewaambia makanisa mengi watu wameshatoka katika ukuu wa Mungu, wamekuja katika ukuu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na tena tulisoma ya kwamba watu watakosa kusikia neno la Mungu. Watakosaje kusikia neno la Mungu? Nikawaambia mtu kama mimi naangalia nitakosaje kusikia neno la Mungu, mpaka niangalie zile vitu zinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimewaambia makanisa mengi saa hii, vile Makenzi alitokea, mahubiri yote ilibadilika. Wote wakahamia kwa Makenzi, wakatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wote walihamia kwa Makenzi. Sasa kanisani ni Makenzi, ni Makenzi, ni Makenzi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta na wewe kama ulitoka kwa nafasi yako kwa ajili ya Makenzi, unafaa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulitoka kwa nafsi yako sababu ya Makenzi, unafaa kutubu, usimame kwa nafasi yako. Uliza Mungu, kabla Makenzi hajaleta hiyo habari yake, ningefaa kuhubiri nini? Sababu kile ungefaa kuhubiri kingekuwa cha maana sana kuweka Mungu katika utakatifu wake. Lakini hapa unahubiri vitina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na hiyo naita vitina. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba angalia watumishi wengine kama Makenzi wamefungua buchari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi mwingine nilimuuliza, sawa, Makenzi amefungua buchari ya watu, kwa vile umejua utaingia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii ni mbinu shetani ameanzisha, sababu anataka wale ambao wanatangaza neno la Mungu waondoke. Na ili waondoke lazima atumie mmoja wao ambaye ako na sifa. Sasa wenye watawatoa watu makanisani ni wanahabari. Bwana Yesu asifiwe. Wenye watatoa watu makanisani wana habari. Sababu ile vile Makenzi alitokea, Makenzi akiamuka ako hapo, ako hapo, tuambie kulikuwaje. Akiamuka wako hapo, tuambie ilikuwaje. Akiamuka wako hapo. Sababu hiyo ndiyo habari inagonga dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa si mhubiri anaambia watu wasikize neno. Bwana Yesu asifiwe. Na tena wakikualika katika nini? Wakikualika katika studio yao, wanataka uongelee kuhusu habari ya Makenzi. Sababu hiyo ndiyo habari ndiyo inalipa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta umeenda pale, badala uambie watu vile Mungu anataka, unawaambia Mungu habari ya nani? Ya Makenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ni wewe na mimi tuangalie hiyo habari itoke kwa akili zetu, turudi mahali Mungu alikuwa ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu hapa sijawahubiria Makenzi. Leo tu ndio nahubiri Makenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu imeshavuruga watu akili. Makenzi ameshavuruga watu akili. Wanahabari wamemfuata hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, hapa kwa hapa, mpaka na wengine wamejiweka kwa mtandao, kwa sababu wakiweka kitu kina wanalipwa. Sasa wanaweka ili walipwe, wanajua ile habari inalipwa ni ya Makenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Mbona Makenzi hajanyongwa mpaka leo? Wanangojea nini? Sawa, ni ukweli. Mbona hajanyongwa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima hizi vitu uziangalie kwa undani. Usipoangalia kwa undani utaenda na ulimwengu, utoke kwa malengo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule ambaye angehubiri tangu Makenzi aanze habari mpya, habari mpya, habari mpya, sasa akija kanisani lazima mtaje Makenzi, sababu hiyo ndio habari inalipa. Na hiyo ndio mbinu ya shetani. Anataka atoe watu kanisani awaweke nje mpaka wahubiri wafungiwe nje. Wakishahubiri nje, hii generation ikishaisha, kutakuwa hakuna mhubiri tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii generation yetu hii ikishaisha, kutakuwa hakuna mhubiri. Sasa watafika mahali usikie, nilisikia kulikuwa na babu alikuwa akihubiri. Kulikuwa na alikuwa akihubiri. Sababu hizi vitabu hizi, mimi nasikia hizi Biblia bado zinabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yenye wanabadilisha, sijui ingine iko na, sijui iko na sheria 12, sijui ingine iko na vitabu vingapi. Sasa yenye wanabadilisha hatujui wameandika habari gani pale. Na Biblia inasema kutakuwa na kiu cha kusikia neno la Mungu, na unasikia Biblia zinabadilishwa. Sasa zile zinabadilishwa hatuzijui vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wiki jana kuna kanisa huko sijui wapi huko ng'ambo, walikuwa wanafanya harusi mume na mume. Walipofikia mahali sasa wabusiane, kanisa likawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao wenyewe hawajui moto ulitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali patakatifu. Wachana na makanisa mengine. Kuna tu kwa haya makanisa yote kuna kanisa ambalo Mungu analitambua. Bwana Yesu asifiwe. Katika makanisa yote kuna kanisa ambalo Mungu analitambua, na hiyo ni siri ya nani? Ya Mungu. Siwezi kuambia kanisa hili ni mbaya toka, kanisa hili ni mbaya toka. Ni wewe mwenyewe. Kama Mungu akukutoa atakupa sababu ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waliposimama sasa wabusiane, kanisa likawaka moto. Hawajui moto ulitoka wapi, na lote likachomeka. Kuna kanisa huwezi fanyia harusi kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno linaumba. Kama unataka kupona, taja neno na Mungu atakuponya. Sasa lile neno la uponyaji linakuwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia hapa, Makenzi hawa kweli aliua watu, mimi sijui, Mungu anajua. Awe hajaua, mimi sijui, Mungu anajua. Siko hapa kuhukumu mtu, sababu hata mimi nataka ile neema inisaidie kuruka katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua wewe usipoomba kuna vitu unapoteza. Wewe usipoomba kuna vitu unapoteza.
Na zile vitu unapoteza unakuta kuzipata ni ngumu. Mzigo mkubwa ambao unafaa ni kuombea, kujiombea wewe mwenyewe na kuombea watoto, na labda rafiki yako ambaye unasikia ni mgonjwa ama anatatizika, umuombee yule unajua. Wale ambao huwajui, achia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Unajua kuna vitu mimi nafikiri niliwaambia hapa. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naomba Raila ashinde alafu aje afunge makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo siogopi. Nilikuwa nataka Raila ashinde aje afunge makanisa. Kwa nini nilikuwa hapo? Nilikuwa nataka Raila atafunga makanisa, ninaamini kuna watu wataomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale huwa waombi, kuna watu wangeomba na Raila angemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna makanisa ambayo hayawezi fungwa. Ukienda tu kugusa hivi, kile utakiona ni wewe mwenyewe utahadithia na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikawaambia hapa, mimi nimeonyeshwa Ruto ndio president. Tulikuwa tumebakisha miezi mitatu. Mimi nilikuwa nataka Raila ashinde, ndio haja afunge. Akija, mimi mtu akija kusema anakuja kufunga kanisa hili, mimi hata sigombani naye. Namwambia mlango ndio huo, andika notice unafunga miaka mingapi ama siku ngapi. Alafu kwani akifunga kanisa amenifungia kuomba? Halo, akifunga kanisa amefunga wageni wasije kwangu. Si wageni watakuja? Na wageni wenye watakuja ni wakina nani? Ni hawa tulikuwa kanisani. Wakija kwetu kwangu nyumbani, tunakaa kwa maombi, tunafunga, tunarudi manyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunauliza Mungu, ulipatia huyu ruhusa ya kufunga kanisa ama alifunga mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Si mimi siwezi omba ati oh, tunamchoma, tunamteketeza, achomeke, Raila achomeke, si nani achomeke. Hiyo maombi mimi siombi. Sababu najua huyu mtu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye nauliza swali ni nani? Ni Mungu. Namuuliza Mungu, je, huyu ni wewe ulimpa ruhusa ya kuja kufunga kanisa? Mungu akishajibu hiyo swali, halafu namuuliza sasa sisi tufanyeje? Awaambie nyinyi fanyeni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna jambo lina, tuseme kwa mfano, Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa pale, dunia nzima imeinamia nani? Bali kwa amri ya nani? Ya Nebukadneza. Lakini watu watatu peke yake dunia nzima wakasema heri tufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale kama hawangejitoa heri tufe, Mungu wetu tunayemwabudu hangejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili Raila akija akifunga makanisa, kuna watu watajitokeza waseme heri tu tufe. Na Raila ameamua kufa, Mungu atasimama. Sasa mimi nataka Raila ashinde afunge makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama huwezi mchunguza mganga ukitumia teknolojia, huwezi mchunguza Roho Mtakatifu ukitumia vile vidude vyako. Bwana Yesu asifiwe. Mganga ndiye anajua mambo ya roho, na wewe unayeomba ndio unafaa kujua mambo ya roho. Sasa ukishaalika roho wako na roho wake wapigane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulimwengu imejaa, ukifungua mtandao Makenzi, ukifungua mtandao Makenzi, ukifungua mtandao Makenzi, watu wameshabadilisha mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama hiyo habari ilikuudhi na ukatoka mahali ulikuwa, unafaa kitu cha kwanza ni kutubu.
Na kama wewe ni mtumishi ambaye unahubiri, unafaa kuuliza Mungu, kabla Makenzi hajaleta habari mpya, ningefaa kuhubiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama Makenzi hajaleta habari mpya, ningefaa kuhubiri nini? Ili urudi mahali Mungu anataka uanze. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambiaje? Tunataka mapenzi ya Mungu ifanye nini? Itendeke. Tunataka mahubiri ya Mungu ifanye nini? Uyasikie. Ukishayasikia yataenda, yatakusaidia. Ukiwa na tatizo litaenda kuondoka, kwa sababu umesikia neno la nani? La Mungu. Siko hapa kuwapa story. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaambiwa kutakuwa na njaa na kiu ya neno la Mungu. Lakini sasa tuko wahubiri, tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwe na njaa, ndio maana watu wamehamishiwa wapi? Kwa Makenzi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wamehamishia wapi? Kwa Makenzi. Na ujue, tuseme kwa mfano, wacha nitumie siri hapa. Tuseme mtumishi wa Mungu Ezekiel alipokuwa amekamatwa, wenye walitangulia kulia si wale waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye walitangulia kulia si wale ambao walikuwa wameokoka. Wenye walitangulia kulia ni wale walikuwa wanabeba watu wakiwapeleka Mavueni. Bwana Yesu asifiwe. Yale magari ilikuwa inabeba watu wakipelekwa Mavueni, ni walianza kusema hakuna kazi. Wao wako wanaenda kuokoka. Yeye ako kwa gari yake, amerundika miraa yake hapo, naweza fikiria ako na jipu kwa shavu. Sasa ako na miraa yake, anaona hawa wanawapeleka Mavueni, wawekeni gospel, hawa ni walokole. Nyinyi sikizeni gospel, mimi niko na miraa zangu hapa. Mwa, mwa, mwa. Sasa yeye ndiye alitangulia kulia hakuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alitangulia kufanya nini? Kulia kwamba hakuna kazi. Kisa na maana, mtumishi wa Mungu Ezekiel ameshakamatwa. Kwa hiyo kuna watu, unaweza kuwa wewe umeokoka, kuna watu wanafaidika na hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenye matatu wameokoka, wao wanajua asubuhi tupeleke watu Mavueni, tuwapeleke wote, wakishaingia tutawangojea saa ya kutoka. Sasa hiyo ndio inawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Labda mwingine atasimama hapo na gari yake akae seme, badala ya kukaa kwa gari, hebu niingie ndani angalau nikae tu hapa nyuma, ningojee wakianza kutoka niwe wa kwanza kwenda kuingia kwa gari kuchukua watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta wale ambao watumishi walikuwa wamepanga mahubiri yao, hii habari ilipowakujia walibadilisha mahubiri. Na kama wewe ulibadilisha, tubu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni kutubu. Kama hiyo habari ilikuumisha kichwa mpaka ukachukia watumishi, ni wewe ufanye nini? Utubu, mwambie Mungu, nisamehe, nilibadilisha maombi yangu kwa ajili ya Makenzi. Naomba uniambie nifanye nini. Naomba hii habari itoe kabisa kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Makenzi anaingia motoni, utamfuata tu motoni? Halo? Na kama hiyo habari imekukera halafu uendi kanisani, utafanyaje? Si utamfuata? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa mahali kabla ya huo wakati kuja, tunafaa kumlilia Mungu, tunafaa kujua Mungu anataka nini, tunafaa kujua tutafanyaje ili tuvuke hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna siku niliwaambia hapa muombee Makenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu mimi najua kila mtumishi kuna neema yake na Mungu. Na tunapoomba Mungu alinde watakatifu wote, awajaze nguvu na ujasiri wa kuhubiri neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mstari ndio unakuta wengine wanatumia huo mstari kuombea wafu. Huo mstari si wa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo alisema tuombee watakatifu wote na hata mimi mniombee, ili ninapohubiri neno niwe na ujasiri na niwe na upako wa kuhubiri neno. Hakuwa anaombea waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanatumia huo mstari vibaya, kutumia kwa waliokufa wapate ujasiri wa kwenda wapi? Na wameshakufa. Kama umeshakufa utatangazia nini neno la Mungu? Utatangazia nani neno la Mungu? Utaokoka, watu wangapi wataokoka kwa ajili ya neno lako? Ukishakufa umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna wahubiri wengi walibadilisha mahubiri yao wakaweka kwa Makenzi, na hata kuna watu wameokoka walibadilisha maombi yao wakapeleka kwa Makenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo wewe ukiwa na shida, hebu enda kwa Mungu mueleze shida yako. Watoto kama wako shuleni, mtoto wako kama hana kalamu, ni wewe ataomba kalamu, hataomba mtoto wa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Si kila mtoto huwa anaomba mzazi wake. Sasa wewe mzazi wako ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mzazi wa mganga ni nini? Ni shetani. Sasa wewe mzazi wako, wewe muulize chenye wewe unataka, usimwambie habari ya watu wengine. Ama mtoto wako ameshakuja, mama, kuna mtoto mwingine alikuwa darasani hana kalamu, hana penseli, anakuambia ufanye nini? Amewahi kupa habari ya mtoto mwingine? Mimi nikihubiri hapa nahubiri habari ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na habari aliyonipa, si habari ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata yule aliyeniuliza, nilimuuliza swali, sawa, Makenzi ni mbaya, wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniambia wahubiri wa siku hizi. Niambie basi wahubiri wa siku hizi wako vipi? Wako hivi na hivi. Sasa habari nzuri, mbona usisaidie wengine watoke kama wewe?
Sasa na wewe, kwa vile wewe unajua habari nzuri,
Na mimi si mhubiri. Sasa wewe si mhubiri, unaongeleaje mambo ya wahubiri? Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mhubiri, unaongelea nini kuhusu wahubiri? Sababu mimi najua hii habari ni yatoa watu kwenye channel ya kuomba, na wanapotoka kwenye channel ya kuomba wanakuja wanachukua habari nyingine wanabandika kwa vichwa zao. Sasa hiyo habari naomba Mungu aiondoe siku ya leo. Akishaiondoa ubaki na ile ulikuwa nayo kabla hujapata hiyo habari. Uambie Mungu, naomba unisaidie, kabla sijapokea hii habari nilikuwa naendelea na maombi fulani fulani. Kama huwa una rekodi mahubiri yako, enda rekodi mahubiri kabla. Angalia mahubiri yako kabla Makenzi hajakuja. Ujue ulikuwa unahubiri kuhusu nini, umalizie ujumbe wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini Mungu atakusaidia. Halo. Sababu Biblia inasema vizuri, kuna mnyama atakuja na atapigana na watakatifu na atawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Atapiganaje? Design ni hii hii. Mhubiri mmoja akitokea, habari inaenea Kenya nzima ama dunia nzima. Mhubiri mmoja akitokea, habari inaenea Kenya nzima au nini nzima. Mpaka ifike wakati watu wote watolewe makanisani wawekwe huko porini. Lakini wewe simama na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Simama na nani? Na Mungu. Na ndio maana hapa niliwaambia hata kama utaenda kwa muombezi, omba kwanza kabla hujaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu, angalia shida yangu, naenda kwa fulani sababu ni mtumishi wako na mimi najua ni mtumishi wako, naomba unisaidie, atakaponena neno nipate uponyaji, halafu ulale. Sasa ile utaamka, yani kama pale unaenda si pazuri, sasa ile utalala, Mungu atakuja kuambia hapo unaenda si pazuri. Kwa hiyo utajaza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta huku wewe unakanyaga tu kwa mganga bila kujua ni mganga, unajua ni muombezi, halafu anakuambia ukitaka nikutolee unabii toa 500, na wewe unatoa 500 kwa mtumishi wa Mungu, kumbe si mtumishi wa Mungu, yeye ako kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambie hapa, yule anafaa kunilipa ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida zangu yeye ndio namwambia, si nikwambie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ingine namwambia Mungu, hii mimi siwezi, hii imenishinda, hii ninajaribu, hii umenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakana sisi wote tuombe kabla hiyo njaa na kiu haijakuja, na tuweke watoto wetu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke watoto wetu wapi? Kwa maombi. Sababu unajua maombi yako itasaidia watoto wako kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya dunia, wachia dunia. Tung'ang'ane na habari ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Tung'ang'ane na habari ya nini? Ya roho. Ukishang'ang'ana na habari ya roho, kuna vitu vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu uko kwa ndoa, visirani ndio hizo, unashindwa niende hivi ama niende vipi. Halafu ulikuwa unaombea ndoa yako, halafu ukaachana na ndoa ukaanza kuombea makanisa. Ndoa yako itasimama lini? Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengine, makanisa mengine. Mimi hata nisikie kanisa gani limefanya, maombi yangu sibadilishi. Naombea chenye nilikuwa naomba. Bwana Yesu asifiwe. Naombea chenye nilikuwa nafanya nini? Naomba. Sababu ninajua hapa ni shetani anataka anitoe kwenye malengo ya Mungu, aniweke mahali pake. Nianze kukemea vitu ambavyo haviko. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia katika maombi, usiombe maombi ya kulalamika na usiombe maombi ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha haki ni kwamba unajiweka mbele za Mungu kama uko na haki. Mungu angalia, mimi natoa fungu la 10, angalia fulani atoe fungu la 10. Mungu angalia, mimi naenda kanisani kila siku, angalia hiyo si maombi unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio nini? Si maombi unaomba. Sababu unajua hii ni malalamishi ukilinganisha ni kama yule Mfarisayo. Mimi huwa nafunga, wao wengine huwa ni mtoza ushuru anadanganya watu. Mimi huwa naomba, mimi huwa natoa sadaka, huyu anadanganya watu. Hiyo si maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na watu wengi wanaomba maombi kama hayo. Wewe umenichezea, utajua ninaomba. Utajua ninaomba. Sasa wewe unaomba, mwenye unaomba akikosa kutenda je? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye unaomba akikosa kutenda. Lakini kuna sauti unaweza toa. Unajua si tuko na watoto. Unajua kuna mtoto akija akilia, unamwangalia unasema huyu ndiye amechokozana huyu. Na ni mtoto wako. Si mtoto wako?
Kwa nini uone huyo ndiye amechokozana? Sababu unamjua huyu ni mchokozi. Lakini kuna mwingine akitoa tu sauti mama, ile mbio utakimbia, unataka kujua ni nini inafanyika, sababu huyu unamjua yeye huwa achokozi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akitoa sauti moja tu, bora tu ikuingie masikioni, hata mahali, hata kama uko kwa nyumba utaitika nini, na uko kwa nyumba hata uoni mwenye ako nje, ndiye akwambie ni nini kinatendeka nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakuomba wewe uwe mtoto wa Mungu. Saa ile unapiga nduru moja tu, Mungu anakuuliza kwani kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama mtaki hivyo mpaka utofautishe hao watu. Mungu yani ukipiga tu nduru moja, Mungu tayari amefika. Kuna nini hapa? Unamwambia niko na hii na hii na hii na hii, anarudi anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima mahali tulikuwa tumetoka turudi, sababu naweza kuwa labda mimi nilikuwa nahubiri hapa kupanda kiroho, kumbe wewe bado unashuka kiroho, sababu unasikiza mahubiri. Baada ya kusikiza mahubiri unaenda kijijini, unakuta kijiji kimeanza story na wewe unajiingiza hapo, unajaribu kutetea kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu walikuwa wanafanya hivyo, unajiingiza kwa story alafu unajaribu kutetea kanisa yenye unaenda. Kanisa halikupeleki mahali, dini haikupeleki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kinakupeleka mahali ni matendo yako. Waliomsulubisha Yesu ni watu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Waliomsulubisha Yesu ni watu wa nini? Wa dini. Kwa hivyo dini ni kinyume cha Roho Mtakatifu. Hata kama wanataja mambo ya Roho Mtakatifu, hawaelewi mambo ya Roho Mtakatifu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ndio hata Muhammad alisema mambo ya Roho Mtakatifu uliza watu wa kitabu. Sababu yeye hakufunuliwa mambo ya Roho Mtakatifu. Na ukisikia Korani ikisema watu wa kitabu ni watu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitakana wewe mahali ulikuwa hapo ndio nafaa ukae, usitoke, ung'ang'anie hapo. Kama ulikuwa unaombea mtoto wako, ng'ang'ana na watoto wako waombee. Kama ulikuwa unaombea mume wako, ung'ang'ana na mume wako muombee. Kama ulikuwa unaombea mke wako, ng'ang'ana na mke wako muombee. Usitoke kwenye malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakana wewe ujitrain kusimama wewe kama wewe bila kusikia vitina za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Tunaelewana eh? Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Baba, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.